Nikosea mimi, wala adhkuru aibahu, wala sitaji aibu zake. Suul khuluqi, tabia mbovu. Manilladhi yubghidhuhu nnasu, ni nani ambaye kwamba huchukiwa na watu? Man kana sayyi'al khuluqi, mtu mwenye tabia mbovu, yubghidhuhu nnasu, huchukiwa na watu. Wa mata yuhibbunahu, na lini watampenda yeye, au yuhibbunahu, au watampenda yeye, makhafata sharrihi, kwa kuogopa shari lake, falaisa bilmu'min, basi mtu huyo si mu'min. Almuslimu, Muislamu, man yuhibbuhu almuslimu, ni mtu gani wampenda yeye Muislamu? Almuslimu, Muislamu, yuhibbu Allaha, yampenda Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, wa yuti'uhuma, na iwawatii wao wawili. Ila man yuhsinu almuslimu, ni mtu gani wamtendea yeye Muislamu? Almuslimu, Muislamu, yuhsinu ila alfaqiri, wawatendea wema fukara, wa yusaidu dhaifa, na iwawasaidia wanyonge. Almuslimu, Muislamu, sadiqun, ni mkweli, aminun, ni mwaminifu, mujtahidun, mwenye kujitahidi, wanashitun, na mwenye nishati. Biai shay'in yattasifu almuslimu, kwa kitu gani wasifika Muislamu? Almuslimu, Muislamu, murattabun, mwenye mipangilio, wa muhadhabun, na mwenye tabia nzuri, aqilun, na mwenye akili. Wa ilahuna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, nahnu tullabu markaz Kilifi al-Islami, yuridu an naqra lakum darsa al-aqida wa nahnu fil fasl al-awwal al-ibtidai, wa billahi at-tawfiq.
Madha yajibu fi haqqihi taala, ni mambo gani wajibu katika haki yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka? Yajibu
Yajibu fi haqqihi ta'ala 20 sifatan, ni wajibu katika haki yake Mwenyezi Mungu mtukufu sifa 20.
sifa 20.
Fallahu mawjudun qadimul baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qa'imun ghani wa wahidun wahid qadirun muridun alimun bi kulli shay'in sami'un al-basiru wal mutakallimu. Lahu sifatu sab'atun tantazimu fa qudratun iradatun sam'un basar khayatun lil ilmu kalamun istamar. Kam adadul anbiya'i war rusul, ni ngapi idadi za manabii na mitume? Adaduhu 25, idadi yao ni 25. Tafsilu 25 lazim kullu mukallafin fahaqi waqtanim hum Adamun Idrisu Nuhun Hud Salih wa Ibrahim kullu muqtada Lutu wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa
Wa daraja tatu. Almuallim, Ahtarimu ustadhi,
Mwalimu. na mheshimu mwalimu wangu, wa uqaddimu, na namtanguliza yeye, fi kulli shay,
katika kila kitu, liannahu, kwa sababu yeye, yukhrijuni, yanitoa mimi, jahalati, kutoka ujingani.
minal Alustadhu abu ruhi, ustadhi ni baba roho yangu, wa sulamu najati, na ni
ngazi ya kufaulu kwangu,
wa tariqu saadati, na ni njia ya saada la udhihi, simuudhi yeye, wala na wala wa akhdumu, na namtumikia yeye, wala usiu dhanna
kwangu, a'taridhu, simpingi yeye, bihi, na wala simdhani yeye vibaya, illa an yura minhu, isipokuwa
kuonekana kwake yeye, mukhalafatan dhahiratan, makosa ya wazi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala ونحن في فصل الثالث الابتدائي. متى بعث صلى الله عليه وسلم؟ Lini alitumilizwa mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye? Lamma tamma lahu, ilipotimia kwake yeye arbauna sanatan, miaka 40. Jaahu Jibrilu, alimjia yeye Jibrilu, binubuwati, kwa utume, fi yaumi lithnaini, katika siku ya Jumatatu, sabia ashara, tarehe 17, min Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Madha faala baada an nazala alayhi alwahyu, alifanya nini baada ya kumshukia yeye wahyu? Thumma asraa sallallahu alayhi wasallam, kisha akaenda haraka mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye, ila Khadijata, mpaka kwa nana Khadija. Waqala, na akasema, zammiluni zammiluni, nifinikeni nifinikeni. Fazammaluhu, na akamfinika. Thumma dhahabat bihi Khadijatu, kisha akaenda naye nana Khadija, ila ibni ammiha Waraka, mpaka kwa kijana cha ammi yake Waraka. Madha qala Waraka, alisema nini Waraka? Qala, alisema, innahu, kwamba hakika yake yeye, jaahu namusu, alimjia yeye Namusu, huyo ni Jibril, alladhi, ambaye kwamba nazzala Allahu, alimshukishia yeye Mwenyezi Mungu, ala Musa, juu ya Nabii Allahi Musa, wa Isa, na Nabii Allahi Isa, wa innahu, na kwamba hakika yake yeye Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye kwamba bashara bihi Musa, alimbashiria yeye Musa, wa Isa, na Nabii Allah Isa alayhi wassalam, juu yao rehma na amani. Hal nazala alayhi Jibrilu, je, alimshukia yeye Jibrilu? Thaniyan, mara ya pili. Wa madha qaraa lahu, na alimsomea nini? Bainama nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati ulipokuwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee yeye, mutadassiru, ni mwenye kujifunika funika maguo, idh nazala alayhi Jibrilu, akitahamaki amemshukia yeye Jibrilu, waqaraa lahu, na akamsomea yeye, ya ayyuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika funika maguo, ila fasbir, mpaka fasbir. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Darsu tajwid. Kaifiyatu nutqi bi hurufi al-Quran. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'd. نحن طالبان في الفصل الرابع الابتدائي. التجويد لغة الاتيان بالجيد أي بالحسن، واصطلاحا إعطاء كل حرف ما يستحقه، والأخذ بالتجويد فرض لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل وهكذا منه إلينا وصل. للنون الساكنة والتنوين أربعة أحكام، وهي
Al-idharu wal-idghamu wal-ikhfa'u wal-iqlabu. Fal-idharu lughatan al-bayanu, واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. وحروف الإظهار ستة: أخي، هاك، علما، حازه، غير خاسر. الهمزة من حروف الإظهار، مثاله من الكلمتين: إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن. إن أنا إلا نذير مبين. إن أنا، إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. أن أنذر. ومن الكلمة الواحدة وهم ينهون عنه وينأون عنه، ينأون. ومع التنوين أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين، رسول أمين. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم، عذاب أليم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، ذاهب إلى. الهاء من حروف الإظهار، مثاله من الكلمتين: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم، من هاجر. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد، من هاد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أن هدانا. ومن الكلمة الواحدة أرأيت الذي ينهى، ينهى. وأما السائل فلا تنهر، فلا تنهر. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومنهاجا عليه، منهاجا. ومع التنوين ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد، قوم هاد. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. وجهة هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب، محكمات هن. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma Laqad waddaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ameweka wazi Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, wasayan karimatan, wasia mtukufu, fi ikrami ulamai, katika kuwakirimu wanazuoni, wa ijlali almuallimina, na kuwatukuza walimu, liyalama nnasu, ili wajue watu, lahum fadluhum, wana wao bora wao, wayaltazima talamidhu, na wajilazimisha wanafunzi, aladaba maahum, adabu pamoja na wao. Rawa Tabraniyu, amepokea Imamu Tabraniyu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, taallamu ilma, jifundisheni elimu, wataalamu sakinata wal waqara, na mujifundisha utulivu na upole, watawadhau, na munyenyekee, lima tataalamuna minhu, kwa yule munaojifundisha kwake yeye. Adabu lmuallimi, miongoni mwa adabu za mwalimu. Wa an yabdau tilmidhu, nayo ni aanze mwanafunzi, bitahiyati wassalami, kwa maamkizi na salamu, wa an yukallila alkalama, na afanye uchache wa mazungumzo, baina yadaihi, mbele ya mwalimu wake. Wa an la yatakallama ma lam yasaluhu ustadhuhu, na wala asiseme mambo asiyomuuliza mwalimu wake. Wa an la yasala, na wala asimuulize, ma lam yastadhin awala, basi na kuomba idhini mwanzo. Wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hafla yetu ya leo tumeshirikiana na madrasa jirani ya Hamalatul Quran, ambaye kwamba mwalimu wao ni Ustadh Saleh, ambaye kwamba yatuswalisha hapa tarawehe kila mwaka. Hawa ni wanafunzi wake, baadhi yao wamehifadhi Qur'ani, baadhi yao bado kidogo wamalize. Tumeshirikiana nao na leo wanafunzi wake pia watasoma mbele yetu. Wa kwanza ni huyu anaitwa Ishaq, Maamun Ishaq, atasoma Suratul Qalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ولا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. صدق الله العظيم.
Wa pili ni Hassan Nizar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Watatu ni Hajra Ishaq, atasoma Suratu Yusuf na masha Allah amemaliza Qur'ani nzima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب الله العظيم.
Wa nne ni Sayyid Ahmad Salim atasoma Suratul Isra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Hapa naona watu watuzo, acha na mimi pia nije mbele nituzwe. Kijana aliyosimama mbele hapa ni Hafidhul Quran. Mungu amzidishie, Mungu ambarikie.
Amin.
Na ambarikie zaidi ustadhi wake Ustadh Saleh.
Amin.
Kijana kama huyu Qur'an yote amebeba kwenye kichwa. Na skuli yuko darasa la 8, standard 8. Tunashangaa zamani kina mama na kina baba, mtoto anapokuwa class 7 anatolewa madrasa, anapokuwa class 6 anatolewa madrasa. Ati kuna somo laitwa tuition. Somo laitwa tuition. Sasa ile tini ndogo tutaika vision ili wapate kupasi zaidi. Tuna imani kijana kama huyu kwa baraka ya Qur'ani inshallah atafaulu kwa maksi nzuri. Lengo la kupeleka watoto Jumamosi Na kuwekwa mpaka saa 12, lengo wasisome Qur'ani, lengo wasihifadhi Qur'ani. Mtoto akisoma Qur'ani hivi, akihifadhi Qur'ani hivi, hii ni iman kwamba insha Allah innahu minal muhtadin, ameshaongoka huyu. Na ilmu yoyote atakaisoma itakuwa kama vile mtu anayekunywa milkshake yashuka yenyewe. Lakini sasa Waislamu wakihifadhi Qur'ani ndio wataongoza ulimwengu mzima. Hebu tuwatie wasiwasi, asipokuja Jumamosi atafeli, na anafelishwa maksudi. Na wale wanaokwenda siku zote katika maksi hizo 500 katika mtihani uliomalizika form 4, mtihani uliomalizika standard yetu, wale wanaokwenda Jumamosi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hatukuwaona katika mtihani wa kitaifa wameongoza. Ingekuwa ni furaha sana. Sasa nimekuja kutuza ala alhabibi Muhammad.
Allahumma salli. Allahumma salli wa sallim.
Sasa nafikiri hutuba iliyobakia itakuwa ni mimi. Kwa hivyo kina mama, tuwape watoto wetu wasome. Wasome Qur'an, wasome dini yao, ili kesho tuwe na mahafidhul Qur'ani wengi, tuwe na wasomi wengi. Leo mtoto ikiwa uko form 2 yuenda madrasa, watu wanamshangaa, wewe uko form 2 unaenda madrasa? Hapa kwetu sisi kuna walioko university wanakuja madrasa, kuna walioko kwenye college wanakuja madrasa, kuna walioko form 4 wanakuja madrasa, kuna walioko form 3 wanakuja madrasa, kuna walioko standard 8, 9, 10 wote wanakuja madrasa na wanapasi. Kwa hivyo nimependa kutoa maelezo haya mafupi kumpongeza kijana chetu huyu na dadake ambaye kwamba ni mahafidha, ni hafidh na hafidha wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu awabarikie, atilie nuru.
Amin.
Na wazazi tuweze kuzindukana. Lengo ni dini, lengo si kitu kingine, lengo ni dini. Inshallah Mwenyezi Mungu atahifadhi watoto wetu.
Amin.
Sasa ataingia katika marhala ya khutba. Atakaye kutusomea khutba hapa ni mwanafunzi wetu Balqis ambaye madrasa kwa fasulu sadis na skuli yuko form 3, na mashallah Mwenyezi Mungu amzidishie katika maarifa yake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أنار الطريق لعباده الصالحين، فجعل العبيد ملوكا بطاعته والملوك عبيدا بمعصيته، فالعز كل العز في طاعته والذل كل الذل في معصيته. قال تعالى: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حذر من الذنوب صغيرها وكبيرها. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم ومحقرات الذنوب، فإنما مثل محقرات الذنوب كمثل قوم نزلوا ببطن واد، فجاء ذا بعود وذا بعود حتى جمعوا ما أنضجوا به خبزهم. وإن محقرات الذنوب متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه. رواه أحمد. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، يكون حديثنا اليوم حول شؤم المعصية. المقصود من الحديث عن شؤم المعصية هو التحذير عن الخوض في حدود الله، وهو من باب قول القائل قديما: عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لا يعرف الشر من الخير يقع فيه. وهذا كان حال الصحابة الكرام رضوان الله عليهم، كانوا مخافة الوقوع فيه. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إنكم تعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، وإن كنا لنعدها على زمن رسول الله من الموبقات. ومن رحمة الله تعالى بنا أنه من اجتنب الكبائر غفر له الصغائر. يقول الله تعالى: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم. أيها المؤمنون، اتقوا الله وذروا ظاهر الإثم وباطنه، فإن الذنوب والآثام أصل كل بلاء ومصدر كل فتنة وسبب كل فساد في البر أو البحر، كما قال الله تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فكل بلاء وحادثة وكل فتنة وكارثة وكل تغير في أحوال الناس فبسبب ذنوبهم وما كسبت أيديهم، كما قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فاتقوا الله أيها المؤمنون، وأقلعوا عن الذنوب والمعاصي، واحذروا مكر الله تعالى، فإن مكر الله بأعدائه شديد. قال الله تعالى: أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. وقال تعالى: أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم نائمون أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أيها المؤمنون، إن مما يؤكد وجوب الخوف من الذنوب والمعاصي والحذر من عاقبتها وشؤم مالها أن الله تعالى قد أهلك أمما وأقواما وقرى وقرونا كانوا أشد قوة وأطول أعمارا وأرغد عيشا وأكثر أموالا، فاستأصلهم وأبادهم. قال تعالى: كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. وما ذاك والله إلا بسبب الذنوب والآثام والخطايا والأوزار. قال تعالى: وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. وقال تعالى بعد أن ذكر جمعا من الأمم التي عصت وعتت وأذنبت وكذبت الله ورسله: فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. يقول عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى: رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار سوء ورهبانها. وإلى هنا أنتهي. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم والعفو منكم.
Sasa tutaisikia tafsiri ya khutba iliyozungumzwa mbele yetu. Najua wengi wetu tumeogelea. Sasa tutasikiliza tafsiri yake, tutasomewa na Shamsa Muhammad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni tafsiri ya khutba iliyotolewa kwa lugha ya Kiarabu. Shukrani zake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameinawirisha njia ya waja wake walio wema mpaka katika janna, na akaitia giza njia ya waja wake waliofanya maasi mpaka katika jahannam. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza Nabii Musa kwa sababu ya kumnyenyekea na kumtii, na akamwangamiza Firaun kwa sababu ya kibri na maasia. Ya Allah, msalie na mteremshie rehma, baraka na amani bwana wetu Muhammad na ali zake na masahaba wake na kila aliyomwema. Amin. Enyi mliohudhuria, baba zangu na mama zangu, mashehe na masharifu na wageni wote kwa ujumla, maudhui ya hotuba yangu ni kuelezea hatari na ukorofi wa madhambi na maasia. Tahadhari, tahadhari kufanya maasia ama kutangamana na mtu anayefanya maasia. Leo katika zama hizi, mtu anayefanya maasia ndiye anayependwa, ndiye anayejulikana, ndiye anayealikwa huku na kule, ndiye role model katika umma wetu. La haula wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, wadharu dhahira al-ithmi wa batina innal ladhina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Allah subhanahu wa ta'ala atuonya na kutukataza kwa kusema, acheni madhambi na maasi mnayoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Hakika wale wanaofanya maasi watalipwa, wataadhibiwa sambamba kulingana na maasi waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Hapo zamani Makureishi walikuwa wakifanya maasi kwa siri, kisha wanadai kuwa ni halali. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza kufanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asema tena, wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na wala msiyakurubie kabisa maasia mnayoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Hili ni onyo kwa wale wanaopenda kufanya maasia. Basi mkomeke kabisa insha Allah. Enyi mliohudhuria, angalieni umma aliyofadhilisha maasia kuliko taa. Allah aliwafanya nini?
Aliwaangamiza. Wa kwanza yuko wapi Firaun? Allah alimgharakisha katika bahari. Wa pili yuko wapi Qarun? Allah alimdidimiza ndani ya ardhi. Wa tatu wako wapi umma Sabai walokuwa na neema ya mabustani mawili yenye mavuno mazuri? Allah aliwaangamiza. Allah aliwabadilishia mashamba yao ikawa ni matunda makali, matungu na mafuriko makubwa yaliyoharibu kabisa mabustani yao. Wanne, wako wapi umma qaumu Lut? Allah aliwaangamiza, alibadilisha ardhi yao ya juu ikawa chini na ya chini ikawa juu. Subhanallah. Enyi mliohudhuria, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'an, hebu angalieni kwa mazingatio mwisho hao wanaopenda kufanya maasia. Ni mabustani mangapi walioyaacha na mashamba mangapi walioyaacha na majumba mangapi makubwa makubwa walioyaacha, kadhalika starehe mbalimbali walizokuwa wakisherekea. Leo tuangamiza neema zote hizo, tuwarithisha watu wengine. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Ya Rabbi, twakushitaki na nyoyo hazinyoki na mema hatuyataki, hatuongoki njema njia. Ya Allah, tuoneshe haki kwani kuwa ni haki na utuwezeshe kuifuata, na utuoneshe batil kuwa ni batil na utuwezeshe kuepuka. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ametuelezea ya kwamba leo umma dunia nzima maasi yameenea kila mahali. Leo asubuhi nimeangalia kwa Twitter, Germany, mji wa Berlin, wameruhusu wanawake waogelee katika public swimming pool kifua wazi. Kwa hivyo ishaanza Berlin, polepole itakuja mpaka Mombasa. Kwa hivyo maasi kila yakiendelea, jua litakuwa kali, mvua itapotea, shida zitazidi mpaka tutakapokufa. Sasa tutapata jalsatul istiraha kutoka Raudhatain.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu tullabu fi markaz Kilifi Islami waqafna Alladhi khalaqa ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, ni nani aliumba jua na akaumba mwezi na nyota? Allahu alladhi khalaqa ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, Mwenyezi Mungu ndiye aloumba jua na akaumba mwezi na nyota. Man nazzala minas samai maa, ni nani aloteremsha mvua? Fa ahya bihi al-ardha, akaihuisha ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake. Allahu alladhi nazzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu ndiye aloteremsha mvua. Fa ahya bihi al-ardha, akaihuisha ardhi, min ba'di mautiha, baada ya kufa kwake. Man alladhi khalaqa al-bahra was-samaka wash-shajara, ni nani aloumba bahari na akaumba samaki na mti? Allahu alladhi khalaqa al-bahra was-samaka wash-shajara, Mwenyezi Mungu ndiye aloumba bahari na akaumba samaki na mti. Manil muhyi wal mumitu, ni nani mwenye kuhuisha na mwenye kufisha? Allahu wal muhyi wal mumitu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa tutasomewa somo la nahwu na Abubakar Parvez.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi alhamdu ala ma an'am wa ashkuruhu ala ma asda. Ahmadullah ala jazili na'mai wa ashkuruhu shukra almu'tarifi bi alai. Wa usalli wa usallim ala safwati nabiyina wa akrami rusulina sayyidina wa habibina wa maladhina Muhammad khatami rusulihi wa anbiyai wa ala alihi wa ashabihi wa awliyai. Wa ba'd, falaqad kuntu amamakum hadhihi saa liu'abbirakum anil badali wa ahkamihi, wa ismi Abi Bakr Parvez Saleh, wa min Allahi al-aun wa tawfiq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma huwa al-badalu wa ma hukmuhu? Idha ubdila ismun min ismin au fi'lun min fi'lin tabi'ahu fi jami'i i'rabihi. Taqulu istabdaltu kadha bikadha wa abdaltu kadha min kadha, ay istaftuhu minhu. Wa huwa fi istilahi an-nahwiyina التابع المقصود بالحكم بلا واسطة، وحكمه أنه يتبع المبدل منه في إعرابه على معنى أنه إن كان المبدل منه مرفوعا كان البدل مرفوعا، نحو حضر إبراهيم أبوك. وإن كان المبدل منه منصوبا كان البدل منصوبا، نحو قابلت إبراهيم أخاك. وإن كان المبدل منه مجزوما كان البدل مجزوما، نحو من يشكر ربه يسجد له يفوز. وإن كان المبدل منه مخفوضا كان البدل مخفوضا، نحو أعجبتني أخلاق محمد خالقا. كم قسما البدل؟ للبدل أربعة أقسام. الأول بدل مطابق، وهو بدل الشيء من الشيء، نحو قام محمد أخوك أو قام زيد أخوك. وإعرابه قام فعل ماض مبني على الفتح، محمد فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة. أخوك أخو بدل مطابق مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة. أخو مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل الجر مضاف إليه. الثاني بدل البعض من الكل، نحو قرأت الكتاب نصفه أو أقلت الرغيف ثلثه. وإعرابه قرأت فعل وفاعل. الكتاب مفعول به منصوب بفتحة ظاهرة. نصف بدل البعض من الكل منصوب بفتحة ظاهرة. نصف مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل الجر مضاف إليه. الثالث بدل الاشتمال، نحو انصرف المصنع أماله أو نفعني زيد علمه. وإعرابه انصرف فعل ماض مبني على الفتح. المصنع فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة. أمال بدل الاشتمال مرفوع بضمة ظاهرة. أمال مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل الجر مضاف إليه. الرابع بدل الغلط، نحو خذ ثلاثة أربعة أو رأيت زيدا الفرس. وإعرابه خذ فعل أمر مجزوم وعلامة جزمه السكون وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. ثلاثة مفعول به منصوب بفتحة ظاهرة. أربعة بدل الغلط منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة. ماذا يشترط في بدل البعض والاشتمال؟ يجب أن يشتمل على ضمير يربطهما بالمبدل كما رأيت في الأمثلة. وإلى هنا أنتهي، وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Bahari kama hizi tumeziwacha, watu wengi watabakia ufuoni. Sasa tutamalizia na vijana wawili watazungumza shairi kuhusu LGBTQ, lesbians, gays, transgenders, bisexuals na queer. Mmoja ataeleza kwa Kiarabu, mwingine atatafsiri kwa Kizungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اسمي محمد عبد الله شريف.
My name is Harith Parvez Saleh.
موعظة حول قوم لوط.
Remembrance of the evils of Qawm Lut, the group of LGBTQ+.
أشعر بالاشمئزاز وهذا صحيح.
I am disgusted and this is true.
لست مهتما بما تفعل.
I am not interested in what you do.
هل فقدت عقلك؟ هل فقدت عقلك؟ هل فقدت عقلك؟
Are you out of your mind? Are you out of your mind? Are you out of your mind? Are you out of your mind?
بعد أن تدعي الإنسانية أيضا.
And yet you claim humanity too.
أشعر بالاشمئزاز من خطاياكم.
I am disgusted by your sins.
هذا على وجه اليقين.
And that is for sure.
قوم لوط، قوم لوط.
The people of Lut, the people of Lut, the group of LGBTQ+.
بعد كل هذا أيضا،
After all this,
لكن انظروا إلى قصتهم،
but look back at their story.
إنها ليست جيدة.
It is not so good.
من أنت لتكرار ما فعلوا؟
Who are you to repeat what they did?
الآن تاريخهم
And now their history trashed in books.
ألقي في الكتب. من أنت لتكرار ما فعلوا؟
Who are you to repeat what they did?
فاكشف الإنسانية إلى ما فعلوا.
Think of humanity to what you do.
رجل على رجل وامرأة على امرأة
Man on man and woman on woman.
تجعل الأمور أسوأ، الإنسان فوق الحيوان أيضا.
To make matters worse, man on animal too.
لماذا تغضب الله الذي خلقكم،
Why do you anger Allah who created you?
الذي قال في سورة النساء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
O people, be conscious of your Lord who created you from a single soul and created its mate from it and propagated from them countless men and women. And revere Allah whom you ask about and family relations. Allah is watchful over you.
اسمعوا الله، كل ما يقوله صحيح،
Listen to what Allah says, and all of it is true.
لكن ما تفعله يثير اشمئزاز البشرية أيضا.
But all you do disgusts humanity too.
أقسم بالله، أقسم بالله، أقسم بالله،
I swear by Allah, I swear by Allah, I swear by Allah.
في طريقتك
By your ways,
جهنم يدعو ويدعوك.
hellfire is calling you.
يا فاعلين الخطأ، يا فاعلين الخطأ، يا فاعلين الخطأ،
O you wrongdoers, O you wrongdoers, O you wrongdoers.
تذكروا قصة لوط
Remember the story of Lut.
كما قال الله في سورة الشعراء: أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
What? Do you come to the males of the world and leave your wives whom your Lord has created for you? No, but you are a transgressing nation.
أنا مشمئز بتأكيد من الإسحاقيات.
I am disgusted by the lesbians, the bestians, and the gay dudes.
لماذا تغضب ربك؟
Why do you anger your Lord?
لكن نهايتك قريب.
Be rest assured, your end is near.
جهنم يناديك، جهنم يناديك، جهنم يناديك.
Hellfire is calling you. Hellfire is calling you. Hellfire, Jahannam is calling you.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa hakika imetulazimu tufunge breki hapa kwa sababu wakati nao pia unatembea. Kwanza tutoa shukrani kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuweza kufika katika hafla hii na kufanya haya machache tuliweza kuyafanya. Pili, twashukuru na tuwashukuru wasimamizi wetu wa Markaz Kilifi kiongozwa na mzee wetu Sheikh Muhammad Fayyaz na ndugu zake na ndugu yetu Sheikh Naaman Muhammad Musisi, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wake. Vile vile tuwashukuru wazazi ambao mmekubali kutuunga mkono mkawa mtuletea watoto wenu, na tunajaribu kuwapa kile ambacho kwamba tulichokuwa nacho. Kwa hivyo nyote tuwashukuru na Mwenyezi Mungu awajaze khairi. Lakini hatari kama ilivyotolewa hapa katika khutba, maasia na haya machafu yanayokuja, wakina mama lazima tujipange. Si kwamba chochote kinachokuja duniani na sisi tuingie ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa ndani ya Al-Kaaba alikuwa na masanamu 360, lakini akawajenga Waislamu juu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wakakataa shirki, Hawakuabudu masanamu, wakawacha machafu na mwisho wakaikomboa Al-Kaaba na kutoa masanamu ndani yake. Kwa hivyo hawa vijana walioko madrasa inshallah ndio mashujaa watakaoinua bendera ya Uislamu siku ya kesho. Katika wageni wetu waliohudhuria, Mwenyezi Mungu awabarikie. Yuko ndugu yangu Ustaz Said Ali Hassan ambaye tulikuwa naye bega kwa bega kwa mwalimu wetu almarhum Ustaz Muhammad Albid, na walillahi alhamdu, yeye tangi lake lilikuwa kubwa zaidi, akameza maji mengi zaidi, sisi tukabaki na ile mifereji midogo midogo. Mwenyezi Mungu amkunjulie. Na wiki ijayo siku ya Jumapili itakuwa ni hafla yake Markazul Ikhlas Gongoni. Enda mwenyewe ukashuhudilie, usisikize sisi hapa. Vile vile namuona Dr. Mahmud pamoja na mzee wangu Ahmad Muhammad Isa Al-Amudi ambao ndio mzee wetu alosimama katika Kongowea, alosimama na ndugu yetu almarhum Shaban Abdibusa. Mungu amrahamu, Mungu amweke mahala pema. Na sasa amesimama mwanafunzi wake Dr. Mahmud Simba kweli kweli, anaipeleka markazi mbele. Ndo faida ya kuzaa, ndo faida ya kulea, ndo faida ya kusomesha. Yeye ameondoka almarhumu Shaban, lakini markazi yaendelea kwa sababu ameacha mbegu nzuri, ameacha kijana mzuri Simba kama alivyokuwa ni Simba. Tumuombe Mwenyezi Mungu ampe misuli mizuri, kwa sababu kuletwa Kongowea konkawian, misuli mizuri. Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Tunaye Said Saga, tunaye mzee wangu Sheikh Said Aliyan, Mungu amtoelishe umri wake, naye Sharif Karama, tunaye chairman wangu mdogo. Tuna muungano wa madrasa, tumeanzisha muungano wa madrasa ambao kwamba muungano wetu wa Mombasa Madrasa Teachers Welfare. Tumeanza Mombasa, lakini lengo ni Kenya nzima, sababu tumesoma kutokana na corona. Corona ni adhabu Mwenyezi Mungu ameleta duniani na ilikuwa yamalize walimu wa madrasa, kwa sababu wazazi walikamua mifuko yao. Mzazi, angalia basi chochote mwisho wa mwezi, sema mtoto wangu akusoma nilete nini mimi? Kama ni kufa walimu kufa bana. Lakini Mungu akatuokoa, tumevuka. Tulipovuka tumeitana, jamaa walimu lazima tuwe chonjo. Kwa hivyo tumeunga muungano wa walimu madrasa Mombasa Madrasa Teachers Welfare, na insha Allah taala Mungu akipenda, katika tarehe 1 April tutafanya harambee. Tutarajia kina mama mtuunge mkono na kina baba, tufanye harambee ya nguvu kununuliwe wakfu. Hili tumbo lonao lizidi mara mbili. Lengo ni kwamba walimu wawe katika hali nzuri. Ikiwa lengo si Ustadh Badru wala si Ustadh Muhammad Saleh, lengo kwamba na sisi pia tuwe na tegemeo. Leo mwalimu akiwa na matatizo aweze kwenda wapi, waweze kusaidika. Kama alivyoeleza juzi, mimi nina shemeji yangu nilimsomesha mimi, nikaenda mbio kumtafutia mchango, akasomea Mikindani Teachers School. Alhamdulillah, kwa sababu wao walimu wa skuli wana muungano, basi hivi nikisema yeye kipita uniangalie ustadhi, sema taka kitu, naambia nipe. Kwa sababu ya nini? Wao wana muungano wao, mtu akitaka mkopo, mtu akitaka loni walipwa, iwapewa, anatumia, analipa. Sasa sijui mzazi gani atafungua mlango, ningetaka 50,000 100,000 nije kwake nikope. Lakini inshallah kupitia kwenye mikono yenu na mikono ya wazee wetu, tutakuwa na harambee tarehe 1, kuna kadi twaziuza, muzinunue, tafanya harambee. Ni kuinua hali ya walimu waweze kuwa katika maisha mazuri inshallah taala. Wageni mbalimbali waliohudhuria, wazee wangu, ndugu zangu, siwezi kuwataja nyote, lakini inshallah taala tamuona Fadilatul Ustaz Said Ali Hassan atupe matayasar, kisha baadaye tuweze kutoa zawadi, kwa sababu wakati nao unazidi kusonga. Doktor, nataraji umeridhia inshallah kwa hadhihi alqisma inshallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. لا بد من صنع الرجال ومثله صنع السلاح.
Wa sina'atu al-abtal ilmun qaddarahu ulu salah, la yusna'u al-abtalu illa fi masajidina al-fisah, fi rawdati al-Qur'ani, fi dhilli al-ahadith as-sihah. Qaumun bighairi aqidatin waraqun yudharrihi ar-riyah, man khana hayya ala as-salati yakhunu hayya ala al-kifah. Pengine nikiarefusha naweza nikaonekana mimi ndio nimeharibu hafla, lakini wakati pia ushakuwa mrefu na kuna mengi hapa katika waliozungumza wanafunzi wetu kuhusu Qur'ani, kuhusu ilmu, na mwisho tumesikia khutba ambayo ya kusisimua kabisa kuhusu kadhia ya al-liwat. Naona hii ya mwisho iwe ni khitamuhu misk, na mimi nimalize kwa kulichangia hili tulilosikia mwisho. Mtume alayhi salatu wassalam, awwal ma talaqa min alwahyi, aliambiwa iqra. Iqra, na tumesomewa hapa mwanzo kuifungua hafla, tumesomewa iqra, dori lake ni kubwa sana. Mtume alipoambiwa iqra, maana yake soma ili upate kuswali sala iliyokuwa sahihi. Mtume aliambiwa iqra ili upate kufunga saumu iwe sahihi. Mtume aliambiwa iqra ili upate kutoa zaka, zaka iwe ni sahihi. Mtume aliambiwa iqra ili apate kuhiji, hija iwe ni sahihi. Mtume aliambiwa iqra ili akisikia kuna mambo ya upuzi ya ushoga na mambo ya msago uweze kupambana nayo. Hii ndiyo kazi ya iqra, na ndiyo kitu cha kwanza alichoambiwa Mtume. Lao angeliambiwa soma kadhaa, pengine tungeliangalia lile tu, lakini soma ili yaliokuwa mazuri uweze kuyapiga makamama, soma ili yaliokuwa mabaya uweze kuepuka. Kwa hiyo iqra tukiipa haki yake, mujtama au mujtamaatuna itakuwa ni mujtamaatun nadhifa, ni mujtamaati ambazo kwamba ni safi, zimetakasika, zimepambika kwa uzuri. Lakini tusiposoma, basi kula ambalo kwamba ni ovu tutalipiga makamama. Na aadaul Islam ambao saa zote wakutana, saa zote wapanga, innahum yakiduna kaida, kutuweka mbali na kusoma, itakuwa ndio washatupelekea mikono, washatupata. Na ndivyo tunavyoona sasa. Madarasa zetu nyingine zimekufa, madarasa zetu nyingine ziko ICU taabani, nyingine hutumia panadoli, zikimalizika ikawa ikra hakuna tena, washafaulu wao kututia mikononi. Ni nani atasikia ukee kuhusu liwati aweze kusimama kutetea na hakusoma? Ni nani atasikia ukee kuhusu asihaqi msago asimame kutetea na hakusoma? Bali itakuwa sisi ndio kupiga ngoma, tutakuwa sisi ndio tuwakurubisha. Kwa hiyo hakuna suluhisho ila ni iqra. Tukijibu iqra, amri ya kwanza Mtume aliyoipokea, maana yake tutatengeneza majumba yetu, maana yake tutatengeneza mitaa yetu, maana yake tutatengeneza familia zetu, maana yake tutatengeneza dunia kullaha, dunia yote tutaweza kuitengeneza ikiwa iqra istajabna lihadha al-amri rabbani, hii amri ya Mola kama tumejibu, matatizo tutaondosha. Lakini na maadui wa Kiislamu waelewa kwamba sisi tukijibu amri hii tumefaulu, wao wameanguka. Kwa hiyo ndio mikakati yote yafanywa ili sisi kuwekwa mbali na iqra, na likishakuwa hilo wao washafaulu. Ndio Daktari Yusuf bin Abdullah al-Qaradawi, hata hizi shairi nilizosoma ni zake, ingelikuwa wakati wa ruhusu, zina maana makubwa, zina maana mapana, lakini sitaki iwe mimi ndio nimewachelewesha. Yule kijana mmoja alikuwa akisomesha somo la asma, na ndilo somo la kwanza alilosomesha baba yetu Adam, wa allama Adama al-asmaa kullaha. Ikawa mwalimu amwambia masjidun, Msikiti mmoja, masjidani, misikiti miwili, masajidu, kijana ufasiri misikiti mingi, madarasatun, madarasa moja, madarasatani mbili, madarisu nyingi. Kwa wale kijana ashazoea, akitajua la kwanza hujua ni mufrad, akitajua la pili hujua ni muthanna, la tatu hujua ni jamaa. Mwalimu akafika kitabun, kitabu kimoja, kitabani, akamwambia kimechoka. Kitaban, mbona huko na muthanna hapa? Akaambia kitabu ni kitabu kimoja, kitabani akamwambia kimechoka. Na mimi sitaki tuwe ni kitabani, tushakuwa ni kitabani, lakini sitaki ziendelee. Ad-Daktari Yusuf bin Abdullah Al-Qaradawi rahmatullahi wa ridwanuhu alayhi aliandika kitabu kidogo akakipa jina Aina al-Khalal, kosa liko wapi? Ni kitabu sandwich, yani dakika fulani kwa wale wasomi aweza akakisoma akakimaliza. Unwani yake Aina al-Khalal, kosa liko wapi? Vijana kama hawaendelei, aina al-khalal, kosa ni walimu au ni kina nani? Kosa ni wao vijana wenyewe au ni kina nani? Kosa ni wazazi au ni kina nani? Hebu tuangalieni kosa liko wapi, na nakuomba ukisoma kitabu hiki utafahamu vizuri kosa liko katika hali zote. Sisi walimu sangine ukaa tukalaumu matajiri, maana sisi kwa tuko slum kwamba matajiri hatusaidie vizuri. Matajiri nao hukaa wakasema hatuwezi kutoa mapesa yetu kuwapa watu wasiokuwa na nidhamu. Sasa kosa liko wapi? Aina alkhalal. Namaliza kwa kisa alichokitaja Daktari Al-Qaradawi katika kitabu hicho kidogo Aina al-Khalal. Siku moja kuna shekhe alisimama msikitini kutoa hutuba, akatoa aya na hadithi. Akimaliza kuna bwana akasimama, kaambia antum shuyukh kila yaumin taquluna wala tafalun, ima shekhe, maaya mengi hadithi nyingi masema tu hamfanyi lolote. Akaona shamaliza shekhe. Shekhe akamwambia wa antumul mustami'un, na nyinyi mnaosikiliza kila siku masikiliza hambadiliki na nyinyi. Sisi twasema hatufanyi na nyinyi mnaosikiliza pia kubadilika hambadiliki. Aina al-khalal, jamani, kosa liko wapi? Hebu kila mmoja katika sisi walimu tujiangalie, tuko sawa? Kama tuko sawa falillahi alhamdu, kama hatuko sawa tujirekebishe. Wazazi tujiangalie, tuko sawa? Kama tuko sawa falillahi alhamdu, hatuko sawa tujirekebishe. Matajiri wajiangalie, wako sawa? Kama wako sawa falillahi alhamdu, kama hawako sawa wajirekebishe. Nampa hongera ndugu yangu Fadilatul Ustadh Ad-Da'i Al-Kabir Al-Ustadh Badr Khamis Abdallah kwa hii juhudi tulosikia, kwa kazi nzuri, kwa sababu tumesomewa vitu kwa sisi ambao kwamba kidogo tuna tadhawuki katika lugha ya Kiarabu. Tumesikia hutuba vijana waliozitoa, pengine ukiniambia kijana ni wa Kiarabu lakini amesoma Afrika na amesomeshwa mwalimu wa Afrika, lakini alfasaha alghaliya, alfasaha alaliya ni kwamba kuna kazi nzuri imefanywa. Mwenyezi Mungu ambarikie ndugu yangu Al-Ustadh Badr, awabarikie walimu waliokuwa na yeye, aibarikie idara ambayo kwamba asaidiana nao katika hii kazi, na Mwenyezi Mungu atupe mwelekeo mwema. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghlubi alayhim waladhdallin. Na wallahi ingelikuwa wakati wa ruhusu ningeliishi na nyinyi katika hizi shairi za Qaradawi mkasikia raha, kwa sababu zina raha na zina alaka kubwa na haya maudhui, lakini sitaki iwe ni kitabu, ni kitabu kimoja, kitabani kimechoka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hani'an lak. Barakallahu wa iyyak.
Mungu akujaze kheri Fadilatul Ustaz Said Ali Hassan. Nataraji mmesikia wenyewe, inshallah Mungu amkunjulie, amzidishie katika maarifa yake, ampe afya na ampe taufiki katika kazi kubwa anaifanya kule Markazul Ikhlas Gongoni. Na Jumapili kuna hafla yake kuanzia saa 4 mpaka adhuhuri. Na ukialikwa hafla ya saa 4 mpaka adhuhuri, wewe usiulize kuna nini, mambo ni makubwa kama vile hafla ilivyokuwa kubwa. Tamwalika naibu wangu Ustadh Bakar aje atusomee takriri za wanafunzi. Tutaanza kueleza wale waliofaulu kupata shahada, yule atakayetajwa bahati yake na yule ambaye kwamba atakuwa hakutajwa basi ni juhudi yake. Kwa hivyo ikiwa kusikia jina lako usilie, ujue ulikuwa ukienda na spidi 20. Badilika uende na spidi 100 ama uende na 120. Sawa.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kwa sababu ya wakati lazima tuende haraka na tutaanza na wale wa thanawi ambao wanapokea certificate zao za mwisho katika markazi hii ya Kilifi Al-Islami. Wa kwanza katika wao ni Mariam Badru Khamis. Haya, akifuatiwa na Uba Nasir. Watatu ni Ummul Khair Abdullah. Muongozane hivyo hivyo. Na wanne ni Mariam Yaqub ambaye yuko university na hapa anapokea shahada yake ya thanawi. Baada ya Mariam Yaqub, wa pili ni Uba Nasir, kisha Ummul Khair Mariam Yaqub. Naam, Mariam Yaqub, kisha Bai Abdurrahman ndio namba watano, Bai Abdurrahman, na wa sita ni Khairun Muhammad. Khairun Muhammad. Bai ndio huyu Khairun Muhammad, na Muhammad Abdurrahman ndiye wa saba, na anayefunga chapter hii ni Salim Muhammad Salim. Hii inaonekana ni dalili ya kufaulu, manake wote inshallah. Shukran, shukran sana. Wote waliongoza ni wanawake na wanaume wawili wako huko nyuma kabisa. Hii dalili ya kufaulu hii. Na hawa wote mashallah wamemaliza form 4, wako macollege, lakini bado tulikuwa nao mpaka wakakamilisha marhala yao hii. Tutarudi class 6, wale wanaopokea certificate. Wa kwanza ni khatiba wetu Balqis Abbas, yule aliyotoa khutba kwa lugha ya Kiarabu. Balqis, juhudi yake ni kubwa mashallah, ni mwanafunzi mwenye bidii sana. Akifuatiwa na Moza Izzuddin. Moza Izzuddin ndiye wa pili. Mabruk inshallah. Watatu ni Khadija Ali Ahmad, Ummu Thani. Khadija Ahmad ndiye wa pili, watatu, na wanne ni Mariam Rashid Al-Amin. Wanne Muhammad Hassan Abdul Aziz. Oh, mashallah, amejaribu kijana, manake kulikuwa na competition ya hali ya juu sana, lakini na yeye angaa ametoka huko akaja namba 5. Wa sita ni Alwiya Alwi Mahsin, Alwiya Mahsin, akifuatiwa na Yusra Abdullah, Yusra Abdullah Ali. Wanawake bana, lazima tukubali ya kwamba wanatuongoza. Alwiya Yusra, kisha ni Muhsin Alwi. Muhsin Alwi ndio namba 8. La haula, tumo, lakini ndio hivyo hivyo. Alafu Fatma Adnani ndio namba 9.
Takbir.
La. Walid Khalid ndiye namba 10. Walid Khalid, kisha Shaif Hassan Abdul Aziz. Huyu kidogo alikuwa na mitihani mingi skuli nini, hapati nafasi, lakini akasema na mimi nitakuwemo, na kweli amekuwemo. Na wa 12 ni Darin Ahmad, Darin Ahmad kweli. Na wa 12 Asmarani Mbarak, Asmarani Mbarak Saleh.
Darin ndio huyo. Asmaran, fanya haraka. Adnan Abdurrahman, huyu ndiye wa 14. Mama yake asema hii shahada ilikuwa ni ipokee yeye kwa juhudi alizozifanya mpaka kupatikana hii shahada, lakini ndio hivyo. Na wa mwisho ni Imran Abdullah Salim. Imran Abdullah Salim. Hawa walikuwa ndio class 6 na mashallah wote wamefanikiwa kuvuka na kupata shahadati kama hizi. Tutarudi form 2, form 2 number 1 2 3 na form 1 kushuka chini. Form 2 wa kwanza ni Fatma Suleiman. Fatma Suleiman, fanya haraka. Ali Suleiman haraka. Wa pili ni Yasir Zulf. Fatma Suleiman yuko form 4 kisha boarding, lakini akifunga ile likizo yote kwa madrasa na amefanya mtihani, huyo ndugu yake. Watatu ni Sabrina Muhammad. Sabrina Muhammad number 3. Form 1. Form 1 ambao ni awal mutawassit. Wa kwanza ni Harith Parvez, huyo aliosoma Kizungu kuhusiana na mambo ya LGBTQ+. Form 1 Harith Parvez Saleh, wa pili Abdul Aziz Haj, na watatu ni Ahlam Omar. Ahlam Omar. Class 5 Al-Faslu Khamis, Abdul Aziz Haj ndio wa pili. Class form 1, form 1. Form 1. Then class 2 Abdul Aziz, naam. Abdul Aziz na huyu ni Ahlam. Tutakwenda class 5. Class 5. Yeah. Class 5 faslu khamis, wa kwanza ni Sabra Muhammad. Sabra Muhammad. Wa kwanza mwingine ni Saida Sheikh Nur. Number 1 ni wawili. Number 2 ni Yusra Yunus Maalim. Yusra Yunus, na watatu ni Ali Suleiman Rashid. Tutakwenda class 4. Class 4 Yusra. Class 4 Ali Suleiman ndio huyo. Class 5 number 3. Class 4 Faslu Rabi, wa kwanza ni Awes Abdullah. Awes Abdullah, wa pili ni Fatma Yahya Said, na watatu ni Abubakar Qasim. Huyo ndiye Awes Abdullah. Namba 2 ni Fatma Yahya Said, ndo huyu, na namba 3 ni Abubakar Qasim, ndiye huyu. Class 3 Alfaslu Thalith, wa kwanza ni Rania Muhammad. Rania Muhammad, akifuatiwa wa pili ni wawili, Nazo Sajad Daud, Nazo Sajad Daud, na wa pili mwingine ni Ahmad Aidarus. Nazo ndo huyo Ahmad Aidarus, na wanne ni Munira, watatu ni Munira Said. Munira Said, class 2. Fanya haraka Munira. Class 2. Class 2 Munira ndo huyo. Wa kwanza ni Alia Yahya Said. Alia Yahya Said, wa pili ni Talha Ramadhan. Talha Ramadhan, na watatu ni Amina Manga Abdi. Talha Ramadhan, Amina Manga ndo huyu. Tunamalizia na class 1. Wa kwanza class 1 alikuwa ni Mariam Bukheti. Mariam Bukheti. Wa pili mashallah, kimo kifupi lakini maarifa makubwa. Wa pili ni Nuraida Muhammad, na watatu ni Sadiq Muhammad. Bado vimo vidogo, lakini mashallah juhudi zao ni kubwa. Mungu inshallah atawabarikia. Basi kufikia hapo ndio mwisho wa zawadi zetu. Sadiq Muhammad, yu wapi Sadiq? Haya, ndio huyo Sadiq Muhammad. Inshallah nafasi iliyobakia ni ya chairman wetu Sheikh Muhammad Fayyad, atuambie palipobakia ni wapi.
Ustadh Ali Hassan, ulama kiram, wageni wetu wa heshima, wazazi, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, Markaz Kilifi kiongozwa na mudir Ustadh Badru Khamis na walimu wenzake, sisi wasimamizi tunawaambia jazakumullahu khair, jazakumullahu khair, khairul jaza. Kazi kubwa ambao wanafanya, Allah ndio atawajaza kheri. Kwa niaba kwa kazi ambayo kubwa ambayo wanafanya, sisi tunatambua, na kwa niaba yetu sisi wasimamizi pia tunataka kuwatuza na zawadi iliyo ni kidogo, ni chache sana, vile nimetanguliza jaza yao takuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio atawajaza kwa ile kazi kubwa ambayo wanafanya. Kwanza tuwaita walimu wasaidizi Muhammad Abdurrahman akifuatiwa na Salim Muhammad, Ustadha Aisha Ibrahim, Ustadha Fatma, Ustadha Amina, Ustadha Aisha Umar, jazakumullahu khair, Ustadha Maimuna, jazakumullahu khair, Ustadha Zuwaina. Wote ndio walimu wetu. Ustadha Madam Kasi, takbir. Tutaanza na Ustadh Mubarak Salim, huyo nafikiri ni khatib wetu, mashallah, mabruk, takbir. Na tunaye Ustadh Abdul Hakim, mashallah, takbir. Tunaye Ustadh Abdul Rahman, Ustadh Ramadhan, takbir. Ustadh Ramadhan fuatiwa na Ustadh Rajab, takbir. Ustadh Ramadhan, Ustadh Rajab, takbir. Ustadh Salim Bashora, takbir. Mabruk.
Tunaye ustadh na naibu mudhir Abubakar Mzungu. Takbir, takbir, takbir. Mwisho kabisa tunaye sukani wetu wa Markaz Kilifi Sheikh Badru Khamis, imamu wetu, mudhir wetu, Allah mjaze khair. Takbir, takbir, takbir.
قد فاز من صلى على الحبيب محمد صلى الله عليه.
Sasa ndio nakuachia hiyo kifaa ya sauti, tumalize hafla. Time pia ishafika maghrib.
Naam. Insha Allah taala tutamuomba Sharif.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.